Huenda yale maneno ya Juma Lokole kuhusu mimba ya Zuchu yakawa ni ya kweli, kwa sababu siku za hivi karibuni Juma Lokole alisikika akizungumza kwenye interview fulani hivi na SNS, akazungumzia kuhusiana na ujauzito, akituambia kwamba kuhusiana na ile vurugu kwamba hapana, yeye Zuchu hakuweza kufanya ile vurugu na hawezi kwa sababu pale amekufa ameoza na wanapendana kweli kweli na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yani Zuchu amelelewa katika maadili na mambo mengine kama yuko, hawezi akafanya vitu kama hivyo, na ni kwamba Zuchu yuko na ujauzito ama yuko na mimba Diamond Platnumz, kwa kipindi hiki hawezi akafanya vitu kama hivyo. Watu wakaanza kushangaa, mimba tena jamani, Zuchu imekuwaje? Wakati tuliambia kwamba hawako sawa yeye na Diamond Platnumz. Unafahamu kuna kipindi hapa ilisadikika kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawako sawa, lakini watu vile vile wakashangaa kwamba mara baada ya Diamond Platnumz kuonyesha ile tabia fulani ama picha ambayo si nzuri kusomeka mbele ya macho ya Zuchu ama na watu wote, ikaonekana kama kuna shida hivi, na watu ndipo wakaanza kupata majibu ya maswali yao kwamba kama Zuchu alikuwa ameachana na Diamond Platnumz, ni kwa nini aumie katika jambo hili na kumtusi? Kumbe bana, wale watu walikuwa wakiendelea na mahusiano na Zuchu yuko mjamzito. Sasa ni kwa nini nasema huenda yale maneno ya Juma Lokole yakawa ni ya kweli? Kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Zuchu bana ameweza kuposti picha mpya kabisa kupitia Snapchat yake, na ukijaribu kutazama muonekano wa Zuchu bana, kuna vitu ambavyo vimegundulika kwenye hizo picha zake mpya, huku na mama yake pia akionekana kwenye hizo picha. Unafahamu tangu hii story iweze kuanza ama ya mambo yazidi kuongezeka huko mtandaoni, hatukumuona mama wa Zuchu kupaza sauti yake ama kuonekana akiwa karibu na Zuchu na kadhalika. Sasa leo hii mama yake Zuchu ameenda kwa Zuchu kumtembelea, lakini zaidi ni kipindi ambacho basi na shaka Zuchu atakuwa karibu sana na mama yake, kwa sababu katika hali hiyo ya ujauzito, alafu kama mimba ni ndogo ama mimba ya kwanza, mara nyingi sana kuna vitu ambavyo unatakiwa ukae na mtu mzima karibu, licha ya kwamba Zuchu nyumbani kwake wala si mchoyo yeye. Unajua Zuchu anaishi na watu wengi sana nyumbani kwake. Anaishi na ndugu zake, anaishi nini, kwa usiku kwamba yuko peke yake. Lakini ukijaribu kutazama hizi picha na video ambazo ameziposti hapa akiwa anaonekana na mama yake, lakini hizi picha ambazo anamuonyesha nyingine akiwa saluni, watu wamesema kweli jamani, Zuchu wetu ana mimba. Kwanza kabisa ameweza kushare hii posti hapa ambayo anaonekana yuko saluni anatengenezwa nywele. Ukijaribu kutazama mashavu ya Zuchu si yale ambayo tumeyazoea kuyaona mara kwa mara. Ukijaribu kuizumu vizuri hii picha unaona Zuchu ameanza kunenepa nenepa, lakini ukishuka kifuani pia Zuchu wetu tunamjuaga hanaga nono sana, hanaga boobs yeye ama hanaga titi kubwa, viziwa vyake tu ni vidogo vidogo. Lakini sasa hii mimba kama ndio imeanza kumpeleka huko kwamba kifua kidogo kinakuwa kinatanuka, maziwa yanakuwa ni makubwa na kadhalika. Lakini ukishuka chini kidogo kwenye tumbo bana bana, Zuchu wetu ana kitambi. Naam, yani tumbo la Zuchu limeanza kuonekana kubwa, wakati Zuchu wetu yeye huwa ana yani tuseme hanaga kitambi ama hanaga tumbo kubwa, lakini hapa imeonekana kwa namna moja ama nyingine ni tumbo ambalo ni kubwa, yani ni kubwa, yani unaona kabisa ni kitambi, lakini unajua kitambi kile cha kushiba kinajulikana na kitambi cha kuvimbiwa kinajulikana na kitambi cha mimba, kwa maana ya kwamba mimba inajulikana. Kwa hiyo Zuchu si kwamba ni nguo aliyokuwa ameivaa hii ndio imemwonyesha hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine ukijaribu kuangalia mashavu usoni, uso umenenepa na hata huku tumboni unaona kabisa kweli Juma Lokole pengine alikuwa mkweli kwamba Zuchu kwa sasa ni mjamzito. Lakini wengi sana tangu siku ile Juma Lokole alivyozungumza hii, wengi wakawa wanasema wewe Zuchu, wewe sisi tulikufagilia tukakuona wewe ni jembe, kwa sababu wenzako wote hata mwaka ukuweza kukatika ndani ya miezi 5, 6, 7 tayari walishashika ujauzito na wakazaa. Wewe mwaka hivi umeweza kuyoyoma na tujasikia skendo zozote chafu kuhusu Diamond ametulia kwako. Kweli kabisa. Usishike mimba, watu wakamshauri hivyo. Leo hii Zuchu ameamua kuangusha wabongo kwa kudhihirisha ni kweli kabisa na ujauzito wa Diamond Platnumz. Kweli Zuchu anaweza kaolewa kweli kama amejirahisisha kiasi hiki? Anyway, ni picha ambazo kweli kabisa zinaonyesha ujauzito wa Zuchu. Kuna hizi picha tu ameandika let's walk, lakini kuna hii nyingine ambayo inamuonyesha akiwa na mama yake, mama akiwa kwenye gari, yeye Zuchu akiwa kwa nje, akaandika my heart in human form.
Unaona, aliandika tu hivyo, alafu hapa mama yake anaonekana yupo karibu na Zuchu. Sasa ni kipindi kirefu kimepita, japokuwa si kirefu sana, naelekea ni mamake tu ameenda kuongea naye kuhusiana na yote ambayo yametokea, kwa sababu unaweza ukasikia huko mtandaoni na ukaongea na mtu kwenye simu na usiridhike, lakini mkaonana mkazungumza, je, yote haya ni ya kweli kwamba ulifanya vurugu kwa Diamond? Diamond ni kweli alifanya hiko ama ni vipi? Na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo weekend hii hapa mama wa Zuchu Khadija Kopa alikuwa nyumbani kwa Zuchu na kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hayo yote. Lakini kuhusiana na ujauzito hapa tukijaribu kumtazama Zuchu, ni kweli katumbo kanaonekana, lakini kwa bahati mbaya Zuchu huenda ndo kwa sababu ya mimba hataki kuonekana onekana, kwa sababu pia kwenye sherehe ambayo Diamond Platnumz ama kwenye sherehe ambayo ilikuwa inahusu familia ya Diamond, tulikuwa tumuona mama wa Romy Jones ambaye ni tuseme ni mama mdogo wa Diamond Platnumz. Hakuweza kufika hata Zuchu. Tulimuona Esma, tuliona na wengine kama unavyofahamu kwenye birthday ya Esma Platnumz tulimuona Zuchu aliweza kuhudhuria kipindi kile, lakini hii wakati yeye ni mwanafamilia hakuweza kufika. Sasa watu wanajiuliza maswali, hawa watu kama wako pamoja, kama wako sawa, mbona Zuchu hajaonekana kwenye sherehe pale ile ya familia wakati Diamond Platnumz alikuwepo? Lakini licha ya hivyo, wengine wanafikiria pengine hawako sawa, lakini wengine wanafikiria pengine ni kwa sababu ya ujauzito ama hii mimba yake ndio, kwa kuwa sasa hivi yani unajua mtu ukiwa na mimba changa hautaki kuonekana onekana vile sana sana. Itafikia kipindi Zuchu kweli hatutomuona kabisa, yani kabisa. Na pengine hizi posti anazotupostia sasa hivi alishazipigiaga kitambo sana. Watu wengi wakiwa kwenye kipindi cha ujauzito, tulichukulia mfano kwa Lulu, tulichukulia mfano kwa nani huyu anaitwa Jacqueline Wolper, tuliwaona namna ambao matumbo yao waliyaficha kweli kweli mpaka wanajifungua ndo wanatupostia picha zao ama maisha yao ya ujauzito yalivyokuwa. Kwa hiyo hata yeye pia Zuchu inaweza kafikia hiki kipindi, na ndio maana sasa hivi hajihusishi kwenye shughuli hizi za kifamilia ama nini. Kuna kipindi hatutomuona kabisa. Unaweza kuona na posti lakini tayari alishafanya package, yani photo, mafoto kama yote. Alisema kwamba kwa kipindi hiki cha miezi 9 mimi nitakuwa naziachia tu, kwa sababu mimba inavyozidi kukua napo hata mwili pia unabadilika na mambo mengine. Kwa hiyo tutarajie tu kupakata mtoto kutoka kwa Zuchu, tutarajie tu kupata sijui ni mtoto wa kiume ama wa kike, lakini yale ambayo ameyasema ama aliyasema Juma Lokole huenda yakawa na ukweli ndani yake kutokana na muonekano wa Zuchu kwa sasa hivi. Wewe unamwambiaje Zuchu kama ni kweli yuko na ujauzito wa Diamond Platnumz au kama hana, kuhusiana na mimba unamshauri vipi? Maana watu wengi pia wamekuwa wakimshauri kwamba Zuchu asishike ujauzito wa Diamond kwa sababu Diamond anaweza akafanya kama wengine alivyowafanyia. Sasa je, hapa itakuwaje? Hehe. Haya sasa mambo ndivyo yalivyokuwa hayo, na huu ndio muonekano wa Zuchu kwa sasa. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Nikutakie.